CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana katika klabu hiyo. Alikuwa wa kwanza ni Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliweza kufanya transaction kwa kiasi fulani ambako Simba waliweza kwenda kubadilisha kabisa mfumo wao na hatimaye Senzo Mbatha Mazingisa akaweza kutimka katika klabu hiyo baada ya mchezaji Bernard Morrison kuweza kwenda kuingia kandarasi na klabu hiyo ya Mwana Lunyasi Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Simba hawakuishia hapo, waliweza kwenda kuingia kandarasi na mwanamama ambaye alikuja kuendeleza hilo gurudumu, Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa na wakati super sana katika klabu hiyo ya Simba, hatimaye akaweza kuwa CEO, lakini pia licha kuwa CEO akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kwenda kutambulika sana katika klabu hiyo hapo ya Simba. Na hata hivyo aliweza kwenda kupambana hata katika nyanja za kimataifa. Simba ikaanza kujulikana na Simba ikaanza kuwa na mawanda mapana sana katika anga za kimataifa. Baada ya hapo Simba Sports Club baada ya CEO wao Barbara Gonzalez kuomba kuondoka katika klabu hiyo. Baada ya kuomba kuondoka, maneno yalikuwa ni mengi sana kumuhusu yeye Barbara Gonzalez, lakini mwenyewe ndo alikuwa akifahamu kwamba kwa nini aliomba kuondoka na nini kilitokea kati yake na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, nini kilikwenda kusababisha mpaka Barbara Gonzalez akaamua kwenda kuachia ngazi katika klabu hiyo. Hayo pamoja na mengine mengi yaliyokuwa yakiendelea katika klabu hiyo, basi yalimfanya Barbara hawezi kuondoka. Lakini sasa baada ya Barbara kuondoka, akaja Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Baada ya kuja CEO huyo Imani Kajula, na yeye pia hakuweza kuhudumu sana, hivyo sasa hivi ameomba kuondoka katika klabu hiyo ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto nyingine. Mkataba wake ambao ameingia na klabu ya soka ya Simba unaisha Agosti 31. Kwa hivyo yeye ameomba kutoongeza mkataba na kutoendelea na klabu yapo ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe leo wametoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba wao tayari wameshaweza kukubaliana na Imani Kajula aweze kuondoka na akaendelea na utaratibu wake mwingine katika shughuli zake. Taarifa imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano klabu ya Simba, Julai 15, 2024. Kwa hiyo ukiangalia Simba wameweza kwenda kutoa taarifa hiyo, taarifa ambayo inamhusu CEO wao Imani Kajula ambaye watu wengi walikuwa pengine hawana imani naye, lakini hatimaye kaenda kupiga kazi kweli kweli na kazi ikaonekana. Simba wakawa katika ile level performance yao, lakini kitu ambacho walichokuwa ni kwenda kuwa kombe katika bilinge za ligi kuu, lakini pia katika makombe mengine ambayo Simba walikwenda kushiriki katika msimu huu. Ndio maana hawakuwa na msimu mzuri sana, hatimaye kwenda kushika nafasi ya tatu ambayo wao Simba hawakuweza kushika kwa muda mrefu. Pia klabu ya Simba imeweza kushukuru sana Imani Kajula kwa muda wote ambao ametumikia klabu hiyo, kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa uwezo wake. Kwa hivyo wote wameweza kuafikiana kwa makubaliano ya pande zote mbili ili kuweza kwenda kuvunja mkataba huo. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki Simba walichofanya? Walichofanya kukubaliana na matakwa ya CEO Imani Kajula kuweza kwenda kusitisha mkataba pale utakapoisha, waachane, kila mtu aendelee na utaratibu wake. Je, Simba wataweza kumrudisha Barbara au Simba wataweza kwenda kutafuta mtu mwingine? Kwa sababu tunakumbuka Barbara Gonzalez yeye ndo aliyekuwa CEO ambaye watu wengi walikuja baadaye wakamkubali na akaweza kufanya vizuri katika klabu yapo ya Simba. Je, atarudi mwenyewe mwanamama ama la? Zile tetesi zilikuwa zikivuma zitakwenda kutokea baada ya kuonekana kwamba Mo yuko karibu sana na Barbara, na Barbara ndo mtendaji mkuu ambaye yeye Mo anaona anaweza kuja kulikava katika nafasi hiyo. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asante, bye bye. CEO wa klabu ya soka ya Simba ambaye aliweza kuwa na mafanikio kwa kiasi kikubwa sana katika klabu hiyo, alikuwa wa kwanza ni Senzo Mbatha Mazingisa ambaye aliweza kufanya transaction kwa kiasi fulani ambako Simba waliweza kwenda kubadilisha kabisa mfumo wao na hatimaye Senzo Mbatha Mazingisa akaweza kutimka katika klabu hiyo baada ya mchezaji Bernard Morrison kuweza kwenda kuingia kandarasi na klabu hiyo ya Mwana Lunyasi Simba Sports Club. Lakini baada ya hapo Simba hawakuishia hapo, waliweza kwenda kuingia kandarasi na mwanamama ambaye alikuja kuendeleza hilo gurudumu, Barbara Gonzalez. Barbara alikuwa na wakati super sana katika klabu hiyo ya Simba, hatimaye akaweza kuwa CEO, lakini pia licha kuwa CEO akawa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kwenda kutambulika sana katika klabu hiyo hapo ya Simba. Na hata hivyo aliweza kwenda kupambana hata katika nyanja za kimataifa. Simba ikaanza kujulikana na Simba ikaanza kuwa na mawanda mapana sana katika anga za kimataifa. Baada ya hapo Simba Sports Club baada ya CEO wao Barbara Gonzalez kuomba kuondoka katika klabu hiyo, baada ya kuomba kuondoka, maneno yalikuwa ni mengi sana kumuhusu yeye Barbara Gonzalez, lakini mwenyewe ndo alikuwa akifahamu kwamba kwa nini aliomba kuondoka na nini kilitokea kati yake na uongozi wa klabu ya soka ya Simba, nini kilikwenda kusababisha mpaka Barbara Gonzalez akaamua kwenda kuachia ngazi katika klabu hiyo. Hayo pamoja na mengine mengi yaliyokuwa yakiendelea katika klabu hiyo, basi yalimfanya Barbara hawezi kuondoka. Lakini sasa baada ya Barbara kuondoka, akaja Imani Kajula, CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba. Baada ya kuja CEO huyo Imani Kajula, na yeye pia hakuweza kuhudumu sana, hivyo sasa hivi ameomba kuondoka katika klabu hiyo ya soka ya Simba kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto nyingine. Mkataba wake ambao ameingia na klabu ya soka ya Simba unaisha Agosti 31. Kwa hivyo yeye ameomba kutoongeza mkataba na kutoendelea na klabu yapo ya soka ya Simba. Kwa hivyo basi Simba wenyewe leo wametoa taarifa ambayo inaonyesha kwamba wao tayari wameshaweza kukubaliana na Imani Kajula aweze kuondoka na akaendelea na utaratibu wake mwingine katika shughuli zake. Taarifa imeandikwa hivi: taarifa kwa umma, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imeridhia maombi ya afisa mtendaji mkuu Imani Kajula kuomba kuondoka ifikapo mwishoni mwa mwezi Agosti 2024 mkataba wake utakapoisha. Kufuatia maamuzi hayo, bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba inafanya jitihada za kupata afisa mtendaji mkuu mpya. Umma utapewa taarifa zoezi hili litakapokamilika. Pamoja na uamuzi huu, afisa mtendaji mkuu Imani Kajula anaendelea na majukumu yake ya kiutendaji kikamilifu hadi tarehe 31 Agosti 2024. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Julai 15, 2024. Kwa hiyo ukiangalia Simba wameweza kwenda kutoa taarifa hiyo, taarifa ambayo inamhusu CEO wao Imani Kajula ambaye watu wengi walikuwa pengine hawana imani naye, lakini hatimaye kaenda kupiga kazi kweli kweli na kazi ikaonekana. Simba wakawa katika ile level performance yao, lakini kitu ambacho walichokuwa ni kwenda kuwa kombe katika mbilinge mbilinge za ligi kuu, lakini pia katika makombe mengine ambayo Simba walikwenda kushiriki katika msimu huu. Ndio maana hawakuwa na msimu mzuri sana, hatimaye kwenda kushika nafasi ya tatu ambayo wao Simba hawakuweza kushika kwa muda mrefu. Pia klabu ya Simba imeweza kushukuru sana Imani Kajula kwa muda wote ambao ametumikia klabu hiyo, kwa mafanikio ambayo ameyapata kwa uwezo wake. Kwa hivyo wote wameweza kuafikiana kwa makubaliano ya pande zote mbili ili kuweza kwenda kuvunja mkataba huo. Kuona maoni gani kuhusiana na hiki Simba walichofanya? Walichofanya kukubaliana na matakwa ya CEO Imani Kajula kuweza kwenda kusitisha mkataba pale utakapoisha, waachane, kila mtu aendelee na utaratibu wake. Je, Simba wataweza kumrudisha Barbara au Simba wataweza kwenda kutafuta mtu mwingine? Kwa sababu tunakumbuka Barbara Gonzalez yeye ndo aliyekuwa CEO ambaye watu wengi walikuja baadaye wakamkubali na akaweza kufanya vizuri katika klabu yapo ya Simba. Je, atarudi mwenyewe mwanamama ama la? Zile tetesi zilikuwa zikivuma zitakwenda kutokea baada ya kuonekana kwamba Mo yuko karibu sana na Barbara, na Barbara ndo mtendaji mkuu ambaye yeye Mo anaona anaweza kuja kulikava katika nafasi hiyo. Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.